Russia ilizindua ndege yake mpya ya kivita mwaka 2021 na inaweza kufanya misheni za kijasusi ya Sukhoi, yani Checkmate. Katika mzozo kati yake na Ukraine, wengi wanafuatilia kwa makini kuona iwapo nchi hiyo itaitumia ndege hiyo ili kuonyesha uwezo wake wa kijeshi. Habari juu ya muundo na uwezo wa ndege hii ya kivita kizazi cha tano ilitolewa kwenye onyesho la anga la Max 2021 lililofanyika Zhukovsky nje ya Moscow. Ndege hii ya kivita inachukuliwa kuwa mshindani wa ndege ya kijeshi ya Marekani yenye uwezo wa kujificha, yani F-35, na Russia imepanga kuiuza kwa nchi nyingine ulimwenguni. Checkmate imetengenezwa na kampuni kubwa inayomilikiwa na serikali Rostec na shirika la ndege la United. Nia ya serikali ya Russia inaonekana kuwa ni kufanya ndege hii kuwa ya kusafirisha nje. Checkmate ni nini? Kulingana na habari zilizopo, ndege hii ya kivita Checkmate ni nyepesi kuliko ndege ya injini mbili ya Sukhoi Su-57 na inaweza kubeba makombora matano ya hewani kwa safu tofauti. Ndege hii ina uwezo kuzindua droni wakati ikiwa hewani na kubeba jumla ya tani 7.5 za silaha. Checkmate inahitaji barabara fupi sana ili kupaa au kutua, hiyo inachukuliwa kuwa sifa maalum ya ndege hii. Ndege hiyo imetengenezwa kama ndege ya kivita kizazi kipya, yenye injini moja na utumiaji teknolojia ya kisasa inahesabiwa kati ya nguvu zake kuu. Watengenezaji wa ndege hiyo wanasema kuwa teknolojia ya kisasa inayotumiwa katika Checkmate inafanya kazi kama rubani mwenza na itamsaidia rubani mkuu katika hali za kupigana. Kulingana na watengenezaji wa ndege hii, inaweza kupiga hadi malengo 6 ya ardhini, hewani au baharini kwa wakati mmoja na inafanya kazi hata inapokabiliwa na usumbufu mkubwa wa kielektroniki. Checkmate itagharimu karibu dola milioni 25 hadi 30 za Kimarekani. Baada ya majaribio ya ardhini, ndege hii itafanya safari yake ya kwanza mnamo mwaka huu na Russia itaanza kuiuza kwa nchi mbalimbali kuanzia mwaka 2026. United Aircraft Corporation imesema inapanga kutengeneza ndege 300 aina ya Checkmate katika kipindi cha miaka 15 ijayo. Kulingana na kampuni hiyo, idadi ya ndege 300 imekadiriwa kwa kuzingatia mahitaji ya wateja wa ndege hii. Watengenezaji wa Checkmate pia wanafanya kazi kutengeneza toleo la ndege hii ambalo halihitaji rubani. Swali muhimu ni je, India itakuwa kati ya wanunuzi wa ndege hii mpya ya kijeshi na ujasusi ya Russia? Hakuna habari rasmi kutoka upande wa India bado. Lakini ni wazi kwamba kampuni inayotengeneza ndege hii ya kivita inaangalia India kama mnunuzi. Watengenezaji wa Checkmate walitoa video ya kionjo kabla kuzinduliwa kwa ndege yao. Katika video hii marubani wa nchi nne wanaonyeshwa wakisubiri ndege mpya. Nchi hizi nne ni Falme za Kiarabu, Vietnam na Argentina. Kwa sababu ya video hiyo, inakisiwa kuwa labda Russia inaangalia nchi hizi tatu pamoja na India kama mteja anayeweza kununua Checkmate. Lakini nafasi ya India kununua ndege ya kivita ya Checkmate inaonekana kuwa ndogo. Checkmate ni ndege ya kivita ya injini moja na India tayari imeidhinisha ununuzi wa ndege 73 za kivita na ndege 10 za mazoezi za injini moja aina ya Light Combat Aircraft LCA Tejas MK-1. Ndege za Light Combat Aircraft LCA Tejas ni ndege ya kizazi cha nne ya injini moja iliyotengenezwa India na shirika la utengenezaji wa ndege ADA kwa ushirikiano na kituo cha utafiti na miundo ya ndege cha Hindustan nchini India. LCA ilipewa jina rasmi kama Tejas mnamo mwaka 2003. Makala hii imeandaliwa kwa msaada wa mtandao na BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.